Wafugaji kweli kweli, au sio? Na mimi nimeona kweli ninyi ni wafugaji kweli kweli, lakini wengine ni wakulima na wengine pengine wanafanya shughuli zingine, na wenyewe wapo Kilindi, si ndio jamani? Sasa nilipata taarifa kwamba mwezi wa Disemba, Januari kuja Februari, tukawa tuna gombana gombana. Mimi nikahuzunika, lakini aliyehuzunika sana ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Alihuzunika sana. Sikuja wakati huo, nilimtuma naibu waziri wangu, alikuja. Sijui kama alifika hapa. Kama hakufika hapa, basi alifika kijiji kingine au eneo lingine, lakini ilikuwa ni kuja kuona hali halisi ya huku. Ilisikitisha. Kwa sababu gani? Amani ni kipaumbele cha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Inapokosekana tunamfanya asilale usingizi, kwa sababu amani na usalama wa Watanzania ndiyo kipaumbele cha rais wetu. Kama tunataka kumfanya afurahi, aongoze nchi hii kwa furaha, akifurahia, basi aone amani na usalama wetu ukiendelea kuwepo katikati yetu. Amani inapokosekana, hata hawezi kupata usingizi. Hata viongozi tulio nao ngazi ya wilaya hawawezi kupata usingizi. Hata viongozi wa World Vision, shirika ambalo linafanya kazi kubwa sana ya kimaendeleo hapa nchini kwetu, na wenyewe hawawezi kulala usingizi, na wenyewe hawawezi kufanya shughuli za maendeleo kama amani haipo. Lakini pia ninyi wananchi ni wafugaji, ni wakulima, na wengine wanafanya shughuli zingine, na ninyi amani inapokuwa haipo, hamwezi kufuga, huwezi kuwatoa ng'ombe wako ukajiamini kwamba uko salama. Lakini na wewe mkulima huwezi kwenda shambani kwa sababu huna uhakika na amani au usalama wako. Unaweza ukaenda kuchunga ng'ombe kama hakuna amani vizuri? Haiwezekani. Unaweza kwenda kulima vizuri kama hakuna amani? Haiwezekani.
Fainali ya michezo ya amani iliyoshirikisha vijiji vinane. Nia kubwa ni kubadilisha fikra za watu wetu wa baadhi ya vijiji kati ya hivyo vinane na hasa Kibirashi na Elerai, ili wawe na upendo, ili wawe na ustahimilivu, kwa sababu kwenye soka kuna kukwatuana, lakini mpira unaendelea, watu hawagombani. Katika michezo iliyofanyika tangia alivyosema afisa michezo wa wilaya, watu wamevumiliana sana. Kwa hiyo tunaomba na wananchi wetu wavumiliane kama mlivyoona kwenye mpira wanavyokwatuana, lakini bado wanavumiliana. Mheshimiwa Waziri, licha ya mkakati wetu wa kubadilisha mitizamo na kuongeza upendo, tunao mkakati wa kuhakikisha kila kipande cha ardhi kinamilikiwa. Zoezi hilo inaendelea. Tutakapofika awamu ya mwisho, wafugaji itabidi wamiliki eneo lao lote na kupewa hati, ili nao wawe na ardhi yao ambayo haweza kagusa mtu yeyote. Na wakulima vile vile, mwisho wa zoezi hili la umilikishaji wa ardhi, kila mkulima vile vile atakuwa na ardhi yake. Na mfugaji ukitaka kumiliki ya kwako vile vile utaweza kupata ardhi yako kwa ajili ya mifugo yako.
Licha ya kwamba na ile ya jumla yenye hati ya jumla itakuwepo.
Uvuvi. Kutokana na matukio yaliyotokea mwishoni mwa mwezi wa 12 na mwanzoni mwa mwezi wa pili mwaka huu ya tofauti zilizokuwepo, sisi kama World Vision kwa kushirikiana na serikali na wananchi na wadau wengine kwa ujumla, ilibidi tuchukue jitihada za dharura kuweza kukaa pamoja na kutatua changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza. Kwa hiyo moja ya matatizo mbalimbali ambayo yalijitokeza, tulitumia pia vikao mbalimbali viongozi wa dini, serikali na jamii kwa ujumla, lakini pia tuliweza pia kufikia mahali tukaanzisha ligi ya amani ambayo pia ilikuwa inahusisha vijana katika kutoka vijiji 8, na hatimaye leo hii ulivyokuja mheshimiwa ni kushuhudia fainali au kilele cha ligi hiyo. Pamoja na hayo, mheshimiwa mgeni rasmi, kulikuwa na taratibu nyingine kwa kushirikiana na wilaya za kuendeleza pia amani hii, ikiwemo pia michakato ya kuweza kuwa na matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo kwa hayo naweza nikasema ndio kwa kifupi, pamoja na wenzetu wadau wakubwa kwa maana serikali ya wilaya ya Kilindi ambayo tumeweza kuyafanya kwa kipindi hichi, na leo hii ni sehemu tu ya kushughulikia na kushuhudia kilele cha maadhimisho hayo.
Kwa majina naitwa Simon Olangushan, ni Laigwena, ni mkuu mkoa wa Tanga. Tuna mchezo wa mpira wa fainali kati ya kijiji cha Elerai na kijiji cha Mafisa, kinachoashiria huu mpira ni amani. Tunahimiza amani katika vijiji vyetu ambayo hapo zamani kulikuwa na machafuko hapo katikati. Sasa tukaona ni vyema tuanzishe timu ya mpira inahusisha watu wawe na amani kama ilivyo kwa zamani. Ndio maana ya tukio hili tumeamua World Vision imetufadhili kuwa na timu ya amani ambayo itashirikisha vijiji vyote vya kata hii ya Kibirashi pamoja na kata ya jirani ya Mafisa, kuashiria kabisa kwamba sasa watu wanakaa na amani. Kwa hiyo tumekuwa na tukio hili.
Mpira bado ana yeah. Kapiga chenga moja matata sana. Chenga shilingi 1000 hiyo. Mafisa bado wanao.